Baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha ambao ni watumiaji wa nishati ya umeme wameiomba mamlaka ya udhibiti wa nishati ya maji nchini EWURA kulishauri shirika la umeme nchini TANESCO kuacha kuongeza bei ya umeme kwani watashindwa kumudu gharama hizo.
Wakizungumza katika mdahalo wa kujadili gharama za umeme ulioandaliwa na EWURA baada ya TANESCO kuomba kupandisha bei ya umeme, wakazi hao wamesema hawaoni sababu za msingi za kupandisha gharama za umeme. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa ripoti zaidi.
Wadau wa huduma za nishati ya umeme toka katika jiji la Arusha wakiwa wamekutanishwa na mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini EWURA katika mdahalo baada ya shirika la umeme nchini TANESCO kuomba kupandisha bei za umeme, huku hoja kubwa ya wananchi ni kutomudu kulipa gharama hizo. Katibu tawala wa mkoa wa Arusha Richard Kwitega amewataka wananchi kutumia fursa hiyo katika kutoa maoni yao.
Tujenge hoja, tushiriki kwa nia njema kabisa, tutoe maoni tukiwa na lengo la kuhakikisha kuwa kuna mizania kati ya TANESCO na watumiaji.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha wameomba EWURA kuishauri TANESCO kuacha kuongeza gharama za nishati ya umeme.
Kwa baraza la ushauri ambao kwa watumiaji, naomba maelezo au maoni tunayotoa muyazingatie, wasiwe tu TANESCO wanaleta tu, wakiona kuna tatizo wanarejesha kwa kupeleka EWURA, EWURA igonge kibali kwa wadau ambao ni wananchi. Hilo hatutokubaliana nao.
Naomba EWURA muwashauri TANESCO kama hawawezi kuendesha, sisi wananchi hatuwezi kubeba mizigo yao.
TANESCO tunaomba msitutumie zaidi kutupa sisi hii mizigo ambayo pia ni ya watu wengine.
Maana naweza bei isinipe shida mimi ya umeme, lakini nikatarajia kupata basi huduma nzuri. Mnapandisha bei alafu huduma tena sio nzuri.
Katibu mtendaji wa Baraza la Ushauri la Serikali kuhusu maombi ya TANESCO kupandisha gharama za umeme, Goodluck Mari, amesema baraza linashauri EWURA ifanye uchambuzi ili kuweza kubaini gharama halisi za wananchi watakazoweza kumudu.
Baraza linashauri EWURA ifanye uchambuzi yakinifu ili kuangalia kiasi stahiki halali cha ongezeko la bei ya umeme ili ongezeko hilo lisiwe na madhara kwa wananchi kwa ujumla.
Naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme nchini TANESCO, Declan Mhaiki, amesema watafanyia kazi maoni yote ya wadau, huku mwenyekiti wa bodi ya EWURA Ahmed Kilima amesema watahakikisha wanayatolea maamuzi maoni yote ili yawe na manufaa kwa wananchi.
Maoni yenu ni ya muhimu sana kwetu sisi, tunayapokea, tutayazingatia, lakini vile vile kama alivyoeleza mkurugenzi wa EWURA, kila hoja tutaijibu kwa maandishi, tutawasilisha kwa EWURA.
Mamlaka yenu ya EWURA ina wataalamu wa kutosha kuweza kufanya uchambuzi wa yote wale haya waliyopokea na hatimaye kutoa maamuzi ambayo yatakuwa yenye manufaa.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.